Bwana Yesu asifiwe tena. Jina yangu ni Captain Ronald Karauri, mbunge wa Kasarani. Bishop Mwai, nianze na kusema asante sana kwa kunikaribisha hapa. Umesema mambo ya retire. Tutakubali ya retire kweli? Tutakubali ya retire? Hata kama mimi ni mara yangu ya kwanza hapa, nimeona kibali yako nacho. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Na nimesikia pia hapa ni Kasarani, bado kuna watu wengi sana wa Kasarani hapa, si ndio? Kwa hivyo hii kanisa pia ni kanisa yangu. Na Bishop, umehubiri, tumesikia. Bwana Rais, kuna mpango umekuwa nao. Na kubadilisha Kenya si kitu rahisi, sio kazi rahisi. Hiyo mpango lazima ifike pale mwisho. Vile umehubiriwa ya kwamba kama vile umepata hicho kiti uendelee kufanya hivyo hivyo, na huo mpango ndio utatufikisha pale mbele. Cha pili, kanisa sisi ni Wakristo. Kama Waislamu wanajenga misikiti yao, Wakristo lazima tujenge kanisa zetu. Ukweli ama uongo? Nafurahi sana Mheshimiwa Korori amesema shamba mliweza kupata, na Bishop amesema rais atafute marais wa marafiki wasaidie kujenga hiyo kanisa, si ndio? Pia mimi sinitafute marafiki, si tujenge hii kanisa pamoja. Kwa hivyo pia mimi nitatafuta marafiki wangu, milioni 1 si itasaidia? Si milioni 1 ni sawa? Ndio tujenge kanisa pamoja. Mungu awabariki sana, asante.
Mpigieni makofi, amesema ni 1 million shillings, makofi. Kwa sababu ya masaa, semeni ye.